Kwa majina kamili naitwa Brian Alfayo na mtaani hapo wananijua kama CEO. Na vile unaona leo ilikuwa ni siku yetu ya usafi. Tumekuwa tukiplan sana hii siku na hii siku imefika. Na tukianza asubuhi, Mungu ametuanzisha na sisi ametuongoza mpaka tumefika mahali hapa, tunasema ni asanti. So hii siku yetu vile tulikuwa tumeipanga, tulikuwa tumeanza na huko juu, na by the time tumeanza na huko juu tumekuja tukikujaga Mkarafuu, tukakuja bado hapa tukapata tuko na crusade hapa, by which crusade pia tulikuwa tunangojea sana, kwa sababu huu ni pasta wetu ametulea bado. So tukaangalia ground tukaona ni chafu sana, tukasema ingekuwa mzuri sana tukifagia ground ikuwe poa, juu hii ni mtaa yetu na tunapenda mtaa yetu. Na hii mkutano vile unaiona hivi hapa kulikuwa kuchafu sana, lakini as a reform sisi hatujalipwa na mtu yoyote. Hii ni kujitolea, tumejitolea juu hii ni mtaa yetu na tunaipenda sana. Tunasema penda mtaa yako. So si tumejitolea, kasema tufanye usafi hapa, na after hapa bado tunatoka hapa then tuende hapo soko Mjinga, tuende checkpoint. Yaani tuko Kaptembwo Ward. Leo ni siku yetu ya usafi, na apart from hii usafi bado tuko na shughuli mingi zingine yenye tunafaa bado tufanye, na sisi ni Mungu tu anatuongozaga juu tunajua tu Mungu ndio mambo yote.
You Reform Youth Groups. Unaona hata logo. Unakumbushwa ukiangalia zile t-shirt zetu, unakumbushwa kwamba tuko na logo hapo imewekwa KU, imeandikwa ku reform ndio form. Chini yake pale imeandikwa renewed. Imeanza kwanza hapo mbele na
Reformed, renewed, ready.
next, Ready. Yani reformed, renewed, ready inamaanisha sisi tumereform, tuko sawa na tuko tayari kufanya kila kitu. Unaona tumejitolea, inaitwa kujitolea kufanya usafi. Sisi tulikaa chini tukashikana kama vijana, tukaona ni heri tuamue tushikane na tufanye hata ile kitu moja mbili. Mambo na crime, tulisema crime hailipi. Crime hailipi. Si tuliamua tu reform, tujaribu kutafute venye tunaweza saidika. We kama uko hapo hivyo nyumbani huja reform, tutafute, ulizia Reform Youth Group iko wapi. Tuko nyumbani tunapatikana.
Tunapatikana.
Tuko nyumbani, we tutafute tu. Kumbusho ni Katagaya.
Kwa majina ni Kabut. And to reform mambo ilikuwa mingi, si rahisi, ilikuwa changamoto mingi aje. Kwa ukiona msee unapita na tenje yake, na cheki, sasa huwezi pita na tenje ya mtu. Unapambana tu walai mtu wangu. Tunasema tu nsagodi ala mbele.
Kwa majina naitwa Sharon Cherop, mimi ndo secretary wa chama Reform Youth Group. Kama wanachama tuliamua leo tukajitolea tufanye usafi na tufanye kila mahali ikuwe safi.
Jina naitwa Beth Mary, mimi ni mwanachama wa Reform Youth Group na leo tumeamua tufanye mtaa yetu ikuwe safi.
Tumeamua tufanye mtaa ikuwe safi juu tumeona tujaribu kubadilisha badilisha mtaa kuonekane kuko sawa. Kwanza kwa majina naitwa Abednego. Yeah, mi ndo assistant wa Reform Group. Tumeamua tufanye usafi kwa siku ya leo.
So leo tumesema ni usafi, vile mnaona leo ni usafi. Tumeamua, Reform wameamua leo ni siku ya usafi, usafi, usafi.
Tumejitolea
Na vile unaona sisi unajua tulisema hatutumiki saa hizi.
Yes.
Sisi hatutumiki. Ule mtu mwenye ako na sisi ndio tuko na ye, tuko na yeye. Na hapa Kaptembwo Ward tulishasema upande wa MCA. Upande wa MCA ni Wycliffe Ongera Maroko. Hiyo hatubishani. So wale ma aspirant wanajaribu upande ya MCA, na unajua uko Kaptembwo Ward, we jua umeungana na sisi, unatuunga mkono. Juu sisi kama youths, sisi tuna move na mtu ana move na si.
Correct.
Sisi kama Reform tumesema ni 1GB.
1GB.
Fresh term 1GB.
Unakumbushwa ni Wycliffe Ongera Maroko.
Shukran sana 1GB. Sisi tuliamua tutajitolea kufanya usafi, kiongozi na yeye akasema atashikana na sisi, akasema atatusaidia gari yake tutumie kubebea uchafu. Shukran sana 1GB, gari yako inasaidia sana.
Tubebe uchafu.
Ametoa mafuta yake yeye peke yake akaweza kujitolea afanye usafi. Na sisi tunasema pia shukran, na wale pia tumefanya hiyo usafi tunasema penda mtaa yako, usikae mahali pachafu. Ukiona mahali pamekuwa pachafu, penda mtaa yako.
Penda mtaa yako. Love your hood.
Love your hood, love your home.
So mi nasema ni shukran sana. Shukran, shukran, shukran sana. Juu sisi vijana tulisha reform, tukaungana, tukasema crime hailipi, na crime ikilipa labda uende kwa kaburi, na tumeona wengi, tumeona watu. So vile tuko hivi, si ati tunabatisha, na tunajua kitu tunafanya. We know what we are doing. Ama aje Mnoti?
Tunajua kile tunafanya. Hata huyo mweshako pale anajua hizi kazi si ndio tumejitolea, na kuna watu ambao wanajua wanakula hizi pesa. Mbona tusipatue hii kazi? Tuko tunakula hii pesa juu hatuna kazi.
Ni ukweli.
Tumereform, hatuna kazi.
Tumereform, hatuna kazi, hatuna kazi.
Azi kitu ya kwanza kenye mimi naweza omba nyinyi waheshi mko pale kwa kiti, tunajituma, yes, tumereform, mtupee kazi.
Kenye naweza ambia waheshimiwa, kama wewe ni mheshimiwa, kama wewe ni mheshimiwa, usingoje tu tunakuja unapewa pesa unatupea. Si tunataka empowerment, hatutaki do. Hatutaki do, tunataka empowerment. Kitu aje, ukiniletea hii kijiko, hii kijiko itanisaidia sana juu huwa tunafanya usafi kwa kila mwezi mara mbili. So hii kijiko itanisaidia sana, lakini ungenipea hiyo pesa ningekula na iishe. So hapo hakuna kitu umenisaidia, na hiyo saa hiyo umeenda 5 years. Ushani waste, umeniumiza. So aje?
In short, yani in short ni aje tunajaribu kusema aje saa hizi sisi tunataka politics of ideas.
Hatutumiki.
Wacha kutuletea 100, 200, 500 na 1000. Hiyo hatuhitaji. Tunataka tusikie ajenda yako iko na nini, ni ya nini, ideas, politics of ideas. Alafu tunasema aje, kila siku tunasema tukua na siasa, ile siasa ya peace, siasa ya amani. Na ukifanya kitu fanya ukijua utabarikiwa hapo mbele, usingoje ku ati sijui nini nini. Tenda wema nenda zako. Reform Youth Group kwa tu siku ya usafi.
Kuwaguzia guzia tu, kuwaguzia guzia, kuwakumbusha, umesikia? Msipo reform hakuna form.